Kitu simu juu, si ndio? Na nyota ya tatu simu, tumesema mnafanya nini? Mnaasha nini? Mnaasha nyota, si ndio? Haya, haya, nyota, nyota. Wewe simu yako mbona iko chini? Usipobeba hivi juu pesa itaingia. Unajua sasa ndio pesa iko karibu kuanza kuingia. Haya, twende nyota, nyota, nyota. Hebu muonyeshe nyota, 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 nyota. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi niko tuna mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, nataka kukushukuru kwa kukubali wewe ukiandamana na serikali yako na makamu wa rais kukuja hapa kushuhudia hii safari ya vijana wetu. Hii ni safari muhimu sana, si safari rahisi, but ni safari ambayo inawezekana. Hawa vijana wetu Disemba, mimi karibu wanimalize, karibu mnimalize, si ndio? Mlinisalimia ati nimesema mtapiga sherehe, lakini sherehe mzuri sasa ni wewe mwenyewe ufanye hiyo biashara, kwa sababu hiyo Christmas hata sisi kwa tunapiga sherehe. Sasa hii pesa ambao Mheshimiwa Rais ataenda kuachilia hapa leo, mimi nataka tu kuwaomba. Kitu ya kwanza, kuwa na mifuko miwili. Hii pocket ni ya biashara, hii pocket na hiyo mambo mengi, ile mkono inasalimia watu ndio weke ile pesa ingine. Hii mkono ingine yenye huwa usalimii watu, hii ni mkono ya kuweka pesa ya biashara, si ndio hivyo? Jambo la pili, nataka kuwapatia taratibu. Tukitoka hapa hivi tutaenda mentorship. Si mliambiwa kwa class tunaenda mentorship ya mwezi moja mbili hivi. Sisi tutakuja kutembea na nyinyi kuona biashara gani mnafanya. Ndiposa mkianguka chini, sisi tunawasaidia kuamuka. Hii safari tumeanza, tunataka ku make sure hizo miaka zijazo nyinyi you become the millionaires, you become the billionaires and the industrialists of this great nation of Kenya. Mko tayari? Jambo la tatu ni kwamba hii pesa mnatoa, mnavuta kutoka kwa pochi la biashara. Na nataka nitambue uwepo wa Safaricom ambao ni technology provider wa Nyota. David Kanyi na timu yako, kama uko pale amuka tu, kwa sababu hawa ndio watafanya hii pesa iingie sasa hivi kwa simu. Mali huko, asanti sana the Safaricom team. Na nataka kusema hivi, hapo kwa hiyo pochi la biashara utaanza kufanya, tumeweka pale digital tools zitakusaidia kuanza kufanya stock taking. Zitaanza kukusaidia mambo ya kubalance, kufanya reconciliation day to day, ukitumia pesa, ukituma kwa paybill, ununue bidhaa ulete, ulipe service providers hapa, reconciliation. Na pia pale tumeweka itakusaidia uanze kufanya mambo yako ya record keeping, profit and losses. Sasa utakapoenda hata kwa banki hizo siku zijazo kuomba pesa, itakuwa rahisi wewe kudownload tu zile records zako because itaonyesha your financial strength vile iko, your records ziko pale. Alafu pia hii tu ni ufunguo. Tuko na initiative mingi, mnajua tuko na Hustler Fund na sasa kuna ile bridge loan ambayo hiyo nitawarekomendia hasa mkituonyesha ile mentorship mko sawa. Hiyo sasa unaweza omba up to 150,000. Tunaelewana? Wewe mwenyewe na simu yako. Alafu pia tuko na Uwezo Fund. Tuko na Youth Enterprise Fund. Kwa hivyo mimi ni kuambia tumewakaribisha katika sekta yetu ya MSME, mahali kuna opportunities, lakini sasa itategemea na bidii yako. Na unajua kwa hii kikao nimeona hata wanadada mko wengi kushinda hawa vijana. Wanadada mlijitokeza sana, mjipigie makofi. Sasa na nimeona hapa manamba mna exchange. Si hapa ni mzuri, naona mna exchange manumbers. Lakini wacha niwaambie vijana maboys, si hata wanaenda kupata 22,000 leo, si ndio? Lakini sasa wewe nawe boy utatoka hapa unaanza sasa na wewe kulipia yeye fare. Unamlipia fare kwenda wapi? Tunaelewana? Maboys oye! Si wako na pesa yao? Wewe usimlipie fare. Kama umependa yeye, mimi nakuomba Wewe fanya biashara, ikifika huko mbeleni biashara yako isonge, ununue gari, wache kulipia mtu fare apande duthi. Sasa wewe utaenda kumtumia gari mlete, si ndio? Na wewe mwanadada usihangaishe vijana wetu. Si tunataka wasonge mbele, wakuwe wa msaada. Kama ni hiyo mambo, we mwenyewe jitume, sawa? Usiitishe fare. Kwa hayo machache, nataka mniruhusu nialike mjumbe wa hapa Mheshimiwa Caleb akuje hapa a introduce wajumbe. Wapi makofi na shangwe Mheshimiwa Caleb?